Special ambacho unaweza kuzungumza na watu ambao pengine wamefanikiwa kusapoti mziki wako mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Kitu pekee cha kuzungumza hapo ni kwamba nawashukuru sana kwa sababu wao ndio wamefanya mpaka sasa hivi nakuwa hapa Diameter, naweza kufanya mahojiano na watu vizuri, naweza nikaingia kuna sehemu kubwa ambazo kidogo nikawa na heshima yangu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana. Na bahati nzuri sisi kwa upande wangu mimi katika uandishi nimeamua kujitenga kidogo, sio kwenye uandishi tu, nadhani kwenye engo ya nyimbo nzima pamoja hata na challenge zangu kidogo nimeamua kujitenga. Ya, ukiangalia muziki wangu mimi naufanya, ukisikia unasikia kama kuna mahadhi ya nyimbo za kizamani mule ndani. Lakini pia ukisikiliza vizuri unahisi kama kuna mambo ya kwaya mule ndani, kama kuna gospel fulani. Lakini vile vile ukisikiliza unaona kama kuna usasa, kuna ubongo flava ndani yake, kuna uafro. Kwa hiyo tukachukua muziki yote hiyo tukaichanganya pamoja tukapata aina yetu fulani hivi ya muziki. Lakini pia hata challenge zetu tuliamua tuje na aina zetu za challenge ambazo sisi challenge zetu zitatoka kwenye uzinduzi. Tutafanya challenge zetu basi tunapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunawashukuru sana mashabiki, tunashukuru sana watu wote wanaosupport muziki wangu na ninawapenda sana yani.
Katika ngoma hizi tatu, ni ngoma gani ambayo imepata mafanikio ya haraka zaidi mpaka pengine yaliyowahi kukushangaza katika ngoma tatu hizi ambazo ni hiti ambazo zinatambulika?
Fala. Ya, Fala
Ndio wimbo wa Diamond ambao unaona kwa muda mfupi una mafanikio makubwa.
kweli. Yaani Fala imekuwa ni moja ya nyimbo ambayo imetushangaza sana kiukweli. Ya, ni moja kati ya nyimbo ambayo imeleta matokeo makubwa sana kwa muda mfupi sana. Afu ukizingatia kipindi tunaachia Fala, pia ukizingatia kuna Majanti pia alikuwa ametoa nyimbo hapa katikati, lakini imeweza kuonesha kwamba mimi pia ni mkubwa, yani tunaweza nikapambana kwenye umu. Kwa hiyo Fala ni moja kati ya nyimbo ambayo imetushangaza sana. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kweli, wameonyesha kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Lakini pia nawashukuru Wakenya. Wakenya wameshow love kwa ukubwa sana. Yaani wameonyesha upendo wa hali ya juu kiukweli, nawapenda sana Wakenya.
Wakenya.
Wameonyesha love kwa upendo wa juu sana. Yaani wameonyesha upendo wa hali ya juu sana kwa sababu hata ukiingia pale kwenye comment, ukiingia sehemu mbalimbali, ukiangalia media zilizoshare kwa wingi, ukiangalia unaona kabisa Wakenya ni moja kati ya watu ambao wana support sana muziki wangu na nawapenda sana kiukweli.
Mbona Wakenya wameukubali sana, wamemkubali sana babu.
Ya, Wakenya, usichokijua Wakenya ni watu safi sana. Yaani Wakenya ni watu safi sana. Ya, na nawapenda sana Wakenya.
Nyimbo yako ina trend Kenya.
Ya. Ndio maana nikasema Wakenya ni moja kati ya watu ambao nawapenda sana kwa sababu ukiangalia Kenya kuna nyimbo nyingi sana, kuna wasanii, wana wasanii wazuri sana, kuna watu wanafanya vizuri sana na ni wakubwa, lakini bado wameendelea kusupport muziki wa Diameter mpaka sasa hivi. Lakini hata Tanzania pia tunaona kuna wasanii wakubwa, kuna watu ambao wako majanti, lakini pia muziki wetu bado upo, unafanya vizuri, kwenye trending zetu upo, Kenya pia upo. Kwa hiyo nawashukuru sana Wakenya kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini bado wameshow love kwangu mimi. Yeah.
Diamond, ukiangalia kwa upande wako, yani kama tobo ndani ya Afrika Mashariki limeanza kuonekana, yani kama umeanza tayari kupenya kwenye nchi za Afrika Mashariki, sababu mpaka nyimbo yako inaenda kusikilizwa Kenya na inafanya vizuri, basi ujue tayari umeshaanza kuingia. Kama unaweza kusikiliza Kongo na ukaenda ukaweza kupata show, maana yake umeanza kuingia. Unadhani ya kwamba hii kuingia kwenye soko la Afrika Mashariki, yani umeshatoka nje ya Tanzania, so unaweza muziki unazidi kukua, nadhani ya kwamba hii inakupa picha gani muziki wako kutoka nje ya Tanzania?
Nadhani hii inanipa picha kwamba niendelee kuongeza juhudi zaidi, niendelee kupambana zaidi, na pia nizidi kumwomba Mungu zaidi. Yeah. Yaani nizidi kuongeza nguvu kwenye kitu ambacho nakifanya kwa sasa. Yeah, yani sio kitu ambacho natakiwa nilale kwamba nipate sasa hivi nyimbo yangu inatembea vizuri kwa hiyo sasa hivi ni relax. No, inaniambia kwamba ongeza nguvu, ongeza juhudi kwa ukubwa zaidi, nazidi kumwomba zaidi Mungu. Yeah.
Kitu ambacho kishai kufanya ushai kuanza kukata tamaa kwenye muziki katika hustling zako?
Nishawahi kulala studio siku tatu na sijarekodi.
Ilikuwaje?
Kile kipindi sitokisahau kwa kweli.
Siku tatu hujarekodi.
Siku tatu na sio tu kurekodi, nimekula kwa sababu siku ya kwanza nilikula andazi moja. Nimetoka mbali sana ila ile siku sitoisahau. Alafu kibaya zaidi unafika pale Yaani sio kwamba wewe urekodi ndio watu wafanye kazi. Yaani wewe kuna mtu anakuja hapo anakupita, anafika anaingia anafanya kazi anaondoka. Alafu wewe producer anakuambia subiri. Kwa hiyo ile siku ilinikata sana, ilinikata sana.
Ndio siku ya kwanza unakaa na kuja mwingine siku ya pili, ya tatu.
Ya tatu ndo nakuja na nyimbo haijaisha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua bana huwezi kumlaumu sana. Kuja mpaka mtu na sababu zake, mtu akakuweka pembeni akafanya mambo mengine, unajua na sababu zake. Kwa hiyo sikumlaumu sana, ila tu ile siku ilikuwa ilinisababisha nikanyong'onyea. Namshukuru Mungu, pengine ile siku ndo ilisababisha nikazidi kuongeza nguvu zaidi mpaka leo nazidi kupambana.
Hiyo inaonyesha kwamba kukata tamaa ni mwiko.
Mwiko brother. Kwa sababu mpata picha tumeanza 2012. Nadhani kila siku wanasema kwenye interview kwamba muziki tumeanza 2012 mpaka leo, nadhani ni muda gani unaweza ukaangalia hapo 2012. Kumbuka ndo nyimbo yangu ya kwanza na rekodi, sio muziki kuanza, nyimbo yangu ya kwanza na rekodi studio.
Wimbo wa kwanza.
Kwa hiyo mpaka leo nadhani ukiangalia hapo unapiga miaka mingapi bado tunapambana na hili game. Kwa hiyo ni kukata tamaa kwanza ni dhambi. Yeah.
Kukata tamaa ni dhambi.
Dhambi.
Bana, hapa tumalizie hapa. Mzee babu mzee Saidi Kibore pamoja na yule binti ambaye wana trend. Naona wana trend sana sasa hivi kupitia wimbo wako.
Yeah.
Bana, hujawahi kufikiria kufanya jambo chochote? Sababu unaona kama mzee unavyomwangalia hivi kama mzee penzi limemnogea kama kavurugwa.
Wanasema moyo wa mtu kichaka. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nashukuru tu Mungu nimeweza kufikisha ujumbe ambao umeweza kumgusa kila mtu. Lakini pia kitu kingine ambacho nashukuru, nyimbo zangu zinafanikiwa kutoa nafasi kwa watu wengine pia. Ya, ukiangalia Kidampa ilitoa nafasi kwa Flora, Flora kaja akafanya vizuri, kafanya matangazo, kafanya biashara zake, katoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini pia tunaona hata Fala pia imetoa nafasi kwa mzee wangu. Ya. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kiukweli. Na
Ile kuanza kumkutanisha mzee na yule dada.
hilo wazo nalifikiria sana. Yaani na ni miongoni mwa ya, kwa sababu nishaongea na mzee, bahati nzuri nimeongea na mzee.
Wasameheane basi.
Mzee japokuwa ana ugumu fulani, lakini ni mtu fulani mwenye huruma, lakini pia ni mtu fulani mwenye moyo safi sana. Nimejaribu kuongea naye sana mara kadhaa, kwa hiyo nipo katika utaratibu ambao wa kuwakutanisha wao wawili na mambo mengine yaendelee. Japokuwa bado na sijazungumza kwa undani sana na bibie, lakini nipo katika harakati hizo. Kwanza ujue, ukishajua mtoto sio wa mzee, sio kesi hapo, utabaki tu mtapatanisha, lakini kama kweli ni damu yake, kama kwa sababu mzee anasema nani, lakini yeye anachoniambia sana anasema ana uhakika kwa asilimia kubwa sana kwamba ile ni damu yake. Kwa kama ni damu yake ni vizuri sana kuwapatanisha na aendelee kulea kiumbe chake vizuri. Yeah.
Neno la mwisho la kuzungumza na mashabiki zako baada ya hii Fala.
Neno pekee la kuzungumza kwa mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana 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 sana. Na waendelee kunipa support, waendelee kuniunga mkono, waendelee kufuatilia kila ninachokifanya, waendelee kustream Fala kwa wingi. Ya, kwenye digital platform zote Fala inapatikana. Kwa hiyo ukiandika Diameter Palette Fala utaipata. Tuendelee kustream kwa wingi. Nawapenda sana mashabiki zangu. Ya, yaani kuna ule upendo ambao mpaka huwezi kuuzungumzia, lakini kwa upendo ambao wananionyesha mimi, ya leo mimi nawapenda zaidi. Ya.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana kamkubwa.